Yombo mume wangu, mimba yangu leo inataka tuwakope benki tushinde kulipa, tuchukuliwe vitu vya ndani, yani zile fujo fujo tu mwanangu leo anataka, yani kwa mwanangu unyama.
Unasemaje we Israeli wa Kichaga?
Mimba yangu inataka tukakope benki.
Tunakoelekea kwa kweli utanzalia dalali, nayo mimba yako ilivyokaa pembeni kama kabati ya chipsi. Hivyo hiyo mwanaume tumboni kapiga msamba. Ujue nitakulamba kofi usinichanganye, nitakulamba kofi nipindue kizazi.
Jamani wewe vipi mbona kuwa hivyo eh? Mimi nitalia ujue. Mimi ni mkeo. Jana nimekuomba kwa kanichukulie fomu niwe kipa wa Yanga. Niwe najirusharusha tu kwenye goli lakini wakataa. Kweli wewe mwanaume unanipenda kweli?
Kama una hamu ya kujirusha rusha, si upande mbinguni ujirushe eh? Eti wataka wende ukadake chiwe golikipa wa Yanga. Nenda kadake kama hujaacha hiyo mimba yako uwanjani. Leo asubuhi umeniamsha tu eti wataka jino la chui. Kwa wewe kuweza. Huyo chui ni bibi yako. Ebu nenda kakumbatia furushi lako, ingia ndani, tuliza mshono huko.
Ah bwana, yani mimi kila kitu nachotaka wewe hutaki. Ah basi nakwambia cha mwisho, nenda kwenye friji kapunguze vitu nikae, nataka nikae kwenye baridi ubaridi ule wa feni ya feni hainitoshi mwanangu, kasweti mpaka nasikia anateleza na joto. Yaani tumboni kama jana usiku mwanangu nimemsikia kabisa kateleza kaangukia kisogo na lile joto. Yaani naomba tu nipunguzie vitu kwenye friji nikakae kwa kweli. Alafu jana ulinibana sana mwanangu, yaani unalala kama uko peke yako kitandani kweli.
Nyanga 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 nyanga. Kwanza kuhusu swala la kulala kwenye friji, nenda mochwali kalale kwenye friji zile za kutunzia maiti hata miaka 3, nitalipia ada, hakuna atakaye kusumbua hata mmoja. Na kuhusu swala la kulala sijui nasambaza miguu kama nipo kwangu, kwani nipo kuzimu nijibanebane? Ebu kumbatia tanki lako, ingiza ndani.
Jamani, mimba yangu unaita tanki?
Sasa hapo kuna mimba, eti mtoto anataka supu ya kobe. Huyo mtoto au Terminator? Ebu peleka ushuzi ndani huko.